Hali?
Salama, waendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Vipi hali siku mbili hizi?
Niko salama na imarika, afueni naiona.
Mm.
Sijui wewe.
Ah, salama kabisa. Watu wanakuombea dua uzidi kuwa imara zaidi na zaidi.
Amin, inshallah nitakuwa sawa.
Sawa sawa. Sasa
Mm.
tunaweza tukaendelea kidogo
Mm.
kuanzia pale tulipoishia kwamba sasa Aziza amerudi ila bado hajielewi.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Mhm. Nini kiliendelea baada ya pale?
Basi ndo kama hivyo
Mm,
alivyokuwa, ndo tumerudi pale nyumbani. Sasa watu walivyomuona wengi walikuwa hawajashtuka kama yule alishafariki hadi alishahifadhiwa.
mm, mm,
Umeona, kwa sababu ya vile kuzubaazubaa, wakajua kabisa ni ile hali ya kuumwa, lakini mie yule bwana wake na yule anko tulikuwa tushajua naitwa Mustafa.
mm, mm, mm,
Basi tukawa tumekaa sasa, yule mzee sasa ndo kashasema hivi vitu vya kutafuta ili ile arudi kukaa sawa kama alivyokuwa mwanzo.
mm,
Bwana Aziza akasema mimi hivi vitu siwezi, hivi vitu kabisa mimi siwezi, munitoe kabisa, siwezi.
mm, mm,
Mimi nikafikiria masiala, akatoka kwa sababu vitu vilivyoagizwa pale ni yani wale ndama walozaliwa mapacha kwa mbuzi, yaani mbuzi wale ukute mbuzi wakubwa waliozaliwa wakiwa mapacha
mm, ndio. Okay. Watoto wa mbuzi mapacha.
na ndama, yani hata kama ambao ni mbuzi wakubwa na ndama ambao hata kama walizaliwa kokote, lakini na wenyewe wapo mapacha.
Okay. Mm, mhm,
Umeona? Alafu akasema vitu vingine huyo mtu atafanyaje?
mm,
Umeona kwamba huyo mtu sasa ambaye anatoka huko Tanga ndo atakuja na hivyo vitu vingine.
mm, mm,
Sasa yule mwanaume wake na Aziza akatoka pale kama mtu unapokea simu, si unaongea vile hapo nje utarejea, hajatokea.
mm, mm, mhm,
Dakika zimepita 20 30, nikaanza kumpigia simu,
mm,
nampigia simu hapatikani.
mm,
Nikajua labda unajua ukimpigia mtu simu asipatikana, uweze ukaanza kumdauti muda huo huo, unampa kwanza muda, labda simu imezima chaji, labda simu imefanyaje, unakuwa yani huwezi moja kwa moja ukaanza kufikiria tofauti.
mm. Ndio. Au labda mtandao.
Ehe, yani kuna hope, kuna nani fulani hivi unakuwa nayo, tumaini fulani hivi unakuwa nayo.
Subira, kuna subira kidogo.
Ehe, subira. Yaani unajua tu atakuwa sawa au anaongea na simu nyingine hivyo.
Mm,
Yakapita masaa 2 vile vitu havijaliti, na wakati huyo mtu anaonekana kwamba atafika jioni, ile swala linatakiwa lifanyike usiku.
mm, mm,
Ikafika mpaka jioni, ishafika saa 1 sasa inaingia kiza kile, simu ukimpigia hapatikani, lakini mi nikawa na matumaini ameenda kutafuta vile vitu.
mm, mm, mm,
Hatujakaa sawa, simu ikaingia kwamba yule mtu kashafika wapi? Kashafika Mbezi. Sasa wakati huo sasa stendi ndo iko Mbezi, hivyo ndo watu wamehamia kwa Magufuli.
mm, mm. Huyo mtaalamu wa Tanga.
Ehe, kwa hiyo anataka afanyeje?
Mm,
Hapatwi.
mhm,
Basi hamna namna tena, yupo yule mdogo wake na huyo aliofariki mwanangu ambaye yupo nimezaa naye sasa, yule si mdogo wake wa kiume yupo na yule wa kike yupo ambaye yupo nje anasoma, lakini huyu mwingine yupo Bongo hapa hapa alipokuwa anasoma,
mm, mm, mm.
Anasoma mambo ya nini, mziki.
Mziki.
Eh, alikuwa anasoma mziki, anasoma mambo ya mziki, mziki wenyewe sijui nini.
Mambo ya sanaa.
Basi nikampigia simu nikamwambia nenda Ubungo, kuna namba hii hapo, huyu mtu wasiliana naye kashafika, uende umfuate umlete nyumbani.
Mm, mm, mm.
Basi akasema haina shida, yani amlete nyumbani, nyumbani kwa Aziza.
Okay.
Akasema haina shida, umeona.
Mm, mm,
Basi sisi tukakaa pale, sisi zote tunasubiria, yani akili zetu zote zinatulia kwamba yule mwanaume hawezi kuwa akaenda mbali, na hata kama anachelewa ni anashughulikia hilo jambo letu.
mm, mhm,
Sasa mgeni kafika.
mm.
Huyo mgeni mwenyewe aliofika ni mtu ambaye kwenye TV alishaonekanaga kwenye vile vipindi vya Zembwela.
Lakini ni mtaalamu.
Ni mtaalamu ndio, na aliishi akaonekanaje kwenye vipindi vile vya Zembwela vya uswazi vile. Hivyo kama unakumbuka vipindi fulani hivi vya Zembwela alikuwa anaigizaga kwenye nini sijui.
Yaani alionekana katika kipindi cha Uswazi ambacho anakifanya
Ehe, kwenye hayo mambo ya uganga.
Ah, alikuwa akiugua kama mganga.
Mimi nilivyomuona nikamkumbuka. Ehe, na mimi nilivyomuona pale mimi ndo nikamkumbuka mimi huyu mtu nilimuona wapi?
Mhm.
Na mbona kama maarufu na ana matambo kwanza.
Ah,
Yaani ana matambo, yaani mimi unijue wewe unijue mimi. Si unajua zile.
yaani yeye anaamini kila mtu anamfahamu.
Ehe, yaani anaamini kila mtu anamfahamu.
Mhm.
Mie tena hivyo mwangalia sana yale matambo sasa ndo nika naumiza kichwa mimi yule mtu kuna sehemu nishawahi kumuona lakini sikumbuki ile sura sio ngeni, nimemuona wapi mimi huyo mtu?
Sura sio ngeni. Mm. Mm.
Sasa nakwambia mimi kwenye matv naonekana, kwenye watu naonekana, wewe usinijua mimi wewe wa wapi kwani?
Mhm.
Aniuliza mimi wewe usinijua mimi wa wapi?
Mm.
Sasa ndo kuja kukaa kutulia sasa kumwangalia vizuri, ndo nikamuuliza, wewe ulishawahi kuonekana kwenye kitu?
Mm.
Mie mtaalamu hivi na vile, mimi kwangu jambo alifanyaje?
Mm.
Halishindikani.
Mhm.
Saa hizo sasa huyo wangu yuko chumbani kwa alikomweka Aziza. Mimi toka Aziza alivyorudishwa kukaa naye sijamsogelea.
Mm. Mm.
Anayemsogelea ni huyo huyo mjomba wake peke yake.
Na haongei, hamuvu, hali afanyaje?
Haongei, yani yeye kakaa pale kuangalia anaangalia, lakini si mtu kama kazubaa.
Okay.
Yani kama kawazozwa hivi.
Mm.
Lakini na kitu kingine ana nani?
Mm.
Yani kama mtu ambaye hichi kitu mtu akifua sana, hata ukija ukimwangalia mikono kuta ile rangi ya kwenye viganja imebadilika, sio kama ya kwenye ngozi huko sehemu nyingine.
Yaani kama mtu ambaye hana damu labda
Ehe, ushamfahamu namna hiyo.
ya baridi.
Ehe, sasa akawa yuko kama vile.
Mm. Mhm.
Sasa mimi namwangalia tu namwangalia, akasema hivyo vitu umeshavileta, tuelekee sehemu ya kufanya na jambo letu.
Mm.
Nikamwambia mimi ndo nampigia huyo mtu simu mpaka sasa hivi hajafanyaje, hapatikani.
Mhm.
Bwana, tukaendelea kupiga simu kwa mategemeo atapatikana hapa, atapatikana pale, hamna kitu.
Mm.
Atapatikana hapa, atapatikana pale, namba haipatikani. Masaa yameenda, yule mtu akasema jana muda ushafanyaje, ushaisha, jitahidini kesho tufanye hilo swala.
Mm.
Maana huyo akikaa siku tatu hilo swala halijafanyika, mtampoteza kweli jumla, mtaweza kufanyaje kumrejesha.
Mhm.
Akasema haya, haina shida, tulale.
Kumbe pale licha ya kuwa anatembea ila bado.
Yani pale yani kama jini lio limemuingia mtu, lakini ile jini likitoka ule mwili si unakuwepo hauna nafsi, lakini nafsi yake Aziza pale haipo.
Ah, okay. Okay. Mhm.
Basi mimi ni eti yule pale mjomba wake anasema tulale hapa ili kesho tufanyeje, tufanye hilo jambo kwa mama.
Mm.
Nikamwambia nani alale hapa, mimi naenda kulala nyumbani kwangu. Mimi nikatoka kwa Aziza nikaenda mpaka nyumbani kwangu.
Mhm. Mm.
Kufika huko ndani kwangu kwenyewe pananitisha, yaani mauzauza niloyaona pale naona vinanitisha.
Mm.
Nikashukia sebleni. Kumbuka sasa na mauzauza ya huyo ule mtoto nilozaa naye na mauzauza yangu kibao kwenye kichwa ambayo yamenitokea, ni bado kichwa changu kabisa hakipo na bado mitihani inaende.
Mm. Mm. Hauko sawa.
Ehe. Kwa hiyo nikashukia sebleni pale, sikuingia wapi wala wapi.
Mm.
Nilivyonyoosha tu miguu yangu kwenye sofa nikajilaza hivi, nikawa sasa natafakari itakuwaje, atarudi kuwa sawa, haya mambo yanawezekana.
Mm.
Sasa na mimi kwenye kichwa changu nikaanza kupata ile akili ya kwamba kama huyu mtu anaweza akarudisha watu, mimi basi amrudishe fulani fulani na fulani kuanzia mwanangu.
Mhm.
Kama ni kitu kweli kinawezekana na nishakiona mtu kanyanyuka, ni bado tu kutiwa akili, yule pale anaongea mambo mengine yanaendelea.
Ukawa umeingia roho ya na wewe kutaka warudishwe watu wako.
Nikawa na ehe, nikawa na mimi nikataka watu wangu warudishwe.
Mhm.
Basi nikasema lakini yote yote mpaka nione ambavyo la Aziza litakavyoisha ndio litanifanya mimi nijue swala linafanyika vipi.
Mm.
Kama unavyojua usingizi bwana hauzuiliki, hata kama uwe una wakati upoje, kwa kuna muda tu usingizi utafanyaje, utakupitia.
Mm. Mm. Yaani utalala tu.
Basi Yaani basi usingizi ukanipitia kidogo. Usingizi ulivyonipitia basi nikawa na pata ndoto mimi na Aziza tumepanga ndoo kwenye foleni kama tunachota maji bomba la sehemu ambako kule mtaani ilipo bomba la mtaani. Alafu sasa tumeenda pale tumekuta kama kuna mtu katoa ndoo zetu kwenye foleni. Sasa alivyotoa ndoo zetu kwenye foleni, mimi na Aziza tukawa tunapigana ili ndoo zetu zifanyeje, tuzikingie maji.